Kwa sababu unaona hata kwenye mitandao ya kijamii mtu anaweza akaandika chochote.
Mm.
Anaweza akaandika tu hata DC amemchumbia nani Fatma Karume ambaye ni ex wangu, au amemchumbia Halima Mdee. Kwa hiyo hii chochote kinaweza kuandikwa na kinaweza kikasemwa. Na kwa hiyo hapa haya inawezekana hapo hivyo hivyo.
Eh,
Lakini simaanishi kwamba tamrudia Fatma Karume tena wala Halima Mdee.
sasa Mheshimiwa DC, tukiachana na hayo mengine, kuna hili agizo la Mheshimiwa Rais, una mpango upi mpaka sasa hivi?
Ndio. Asi nimezungumzia tu kwa dokezo hapo.
Eh,
Wachumba aliokuwa nao ni hao wawili kwenye kazi tofauti.
kwa
Sasa hivi tena inabidi nikae nijipange, lakini agizo nitalitekeleza.
mm. Kwa hiyo pengine labda mwisho wa mwaka au mwaka 2021 ama
Hapana, agizo la Mheshimiwa Rais litekelezwa haraka iwezekanavyo, as soon as possible, as soon as possible, as practicable.
Lakini hao wengine hamna mpango kusema kati ya mmoja wao mkae labda muongee, ikiwezekana mambo yakae sawa.
Nadhani tutarejeana kwa sababu nasikia Fatma Karume anataka kugombea urais kupitia chama kile, pengine nikawa mme wa mgombea urais kwa sababu anamsubiri Tundu Lissu.
Eh, kwenye mwezi wa ngapi labda mambo yanaweza yakawa tayari?
Hilo sasa ndo mazungumzo yanaendelea tuweze kuona, lakini nadhani soon ukinipigia nitakuwa nimekwisha pata jibu na kutoa, kwa sababu sitaki kutoa ahadi ambayo itamwangusha Mheshimiwa Rais wangu, kwamba kwa sababu ni agizo ambalo amelitoa lazima nilitekeleze.
Mm. Mm. Ah.
Kwa hiyo siwezi kuweka ajizi wala hiana au ucheleweshaji wa aina yoyote.
Pengine ile siku ya kwanza alivyotoa hiyo kauli, wewe uliipokea vipi?
Nilipokea kama kauli ya kwanza, ni kauli ya upendo sana. Ni upendo mkubwa mtu anapokutakia heri na mtu wa nafasi, yani hasa aina ya rais ya Dr. John Pombe Magufuli ambaye ni rais kwa kweli anayetikisa leo Tanzania, Afrika na dunia.
Mm.
Unafahamu rekodi za Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli duniani. Sasa unapoweza kupata bahati hata ya kukumbukwa na rais kama huyu na hata kufanya naye kazi na kukuamini, kwa kweli yani ni baraka kubwa, lakini pia ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini wakati huo kuwaza kuto kumwangusha kwa namna yoyote ile, sababu ni rais mwenye maono, mwenye upendo, lakini pia ni rais ambaye umeona amefanya performance ambayo haijawahi kufikiwa kwenye rekodi za dunia.
Mm.
Ni kwamba tu kwa sababu nchi za ughaibuni, Ulaya na Marekani hawapendi kuonekana wao wako nyuma, au hawapendi kuonekana wamefanya watu wengine weusi vitu ambavyo ni extraordinary. Rais huyu alipaswa kuingia kwenye vitabu vya Guinness. Unapoambiwa na rais kama huyo kwamba bana hujatekeleza hili, ninajisikia amani na faraja, na kwamba ni upendo na kwamba nalazimika kulitekeleza kwa haraka bila kuathiri ubora na sifa.
Eh. Mm.
Unajua pia wapo wanawake wengi ambao wako tayari kabisa kuolewa, wana sifa zote, lakini bahati mbaya hawakutani na wanaume sahihi.
Mm. Yeah.
Lakini vile vile tupo wanaume sahihi sana ambao tuko tayari kuoa, lakini hatukutani na wanawake sahihi sana.
Mm.
Sasa hilo sijui Mungu atasaidia nini, kwa sababu unajua wanawake au wanaume ambao wako tayari hawana plate number.
Mm.
Lakini vile vile katika mazingira kama hayo ni jambo la kumwomba Mungu, na nafahamu ni Mungu mwenyewe amemtumia Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wetu, kutufikishia ujumbe huu. Ni rais baba, ni rais mzalendo, mapenzi ya dhati sana kwa Watanzania. Natamani kila mmoja aweze kufanikiwa, na hasa tukiweka mbele Mwenyezi Mungu na kutukuza uzalendo.
Mm. Ah, pengine sasa swala hili utakapolitekeleza, tutegemea anaweza akawepo kwenye harusi yako.
Siwezi kumpangia hata, sistahili hata kufungua gidamu za kiatu chake. Mkuu wa nchi ni mtu mkubwa sana kwa dunia hii, hasa Rais Magufuli ambaye leo mawazo yake yanaongoza dunia.
Mm.
Ikitokea basi tutashukuru, kwa sababu itakuwa ni kwa mapenzi ya Mungu, kwa mapenzi yake Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Mm.
Lakini kwa kweli uhakika wa kwamba nitakwambia awepo, mimi sifahamu kuhusu ratiba za Mheshimiwa Rais.
Mm.
Ana mambo mengi sana na ana mambo makubwa ambayo anaendelea kuyafanya kwa Watanzania wote. Kwa jambo la harusi kwake ni jambo dogo sana.
Mm. Lakini unamkaribisha.
Hakukaribisha ni lazima, watakaribishwa Watanzania wote na viongozi wangu wakuu wote.
Eh.
Kwa Mheshimiwa Rais, hata ile tu neno kulitamka, hata kutoa baraka zake ni sadaka tosha kwa Mwenyezi Mungu ambayo ninakuwa nimeipokea kutoka kwake.
Mm. Ah, sasa Mheshimiwa Katambi, nikushukuru sana kwa muda wako.
Na kushukuru, kila la heri.
Aya, asante.